Follow on Instagram, Facebook, TikTok.
Kuna mengine mtakuwa mnatupaka mafuta katika mgongo wa chupa. Mheshimiwa Diwani, swala pale zahanati unalijua, lakini upole sio wa mwenyekiti wa kijiji. Ni ninyi wote pale mmekuwa wapole, sijui mnakumbatia nini, unamwogopa nini? Ulimleta wewe? Kama sisi ndio tumekuchagua na ndio tunaonyanyaswa, kwa nini usipasue tu lile jipu? Kwanza ile kamati yetu pale msituite kwamba kuna kamati ya afya, mtufukuze, hatuna maana. Akina mama huwa wananifuata mimi kila mara kwa mara wananifuata, wakinifuata namwendea mwenyekiti, protocol si inazingatiwa, lakini utekelezaji wa pale ni hakuna. Watu mpaka mifuko ya sijui mfuko wa afya wanashindwa kutoa kwa sababu hawapati huduma. Ila ofisi zote za idara kubwa taarifa ile mnayo, ila sijui kuna nini. Mwenyekiti wa CCM wa tawi taarifa anayo, mheshimiwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji pale kuna madudu madudu. Mwenyekiti mwenyewe ni shahidi wa kamati husika, mimi nikiwa mjumbe, kuna madudu pale. Vunjeni mwenyekiti, vunja hii kamati, waunde wengine, sisi tumeshindwa. Kama ni kamati ya kuvaa tu, tunaenda zahanati kuangalia pale. Tumewaambia kwamba wachukue ile hela, jengo lipauliwe, mabati yasirudi, lakini mpaka leo hivi hawakujui wewe ndio msemaji wa mwisho. Likifika kwa mheshimiwa diwani kwenda kuchinja, mzee, hebu chinjeni sasa. Au kule kama watumishi kule mmeishiwa halmashauri, mheshimiwa diwani, si ukazima hata uyui hapa hakuna huduma. Hivi kweli mheshimiwa diwani anakuja kwenye kata yako, mwenyekiti wa kijiji yuko pale, hebu nani aliyewakilisha zahanati yetu pale pande wa watumishi? Nani yupo hapo? Uone dharau hiyo unayoyasema, sio mpaka ukawaambie kule, wakikudanganya nani atakayewasuta? Wangekuwa hapa, simama, sema. Akisema uongo sema watu baba watu konga. Sisi ndo mashahidi. Kidogo afia hapa zahanati, wala kuguswa tu hakuna. Ameenda mpaka Mbika ikashindikana, mpaka Kahama kufia kule, umemchelewesha mtoto amekufa tumboni. Leo tuna zahanati 2000 ya kuchanga zahanati. Mheshimiwa, kwa kweli mimi mtanipiga pingu. Mimi sitoi zahanati kama hawajaondoka nao wafahamu. Hapana, kamati yetu ivunjeni, iundwe nyingine. Hata tunasema eti kamati ya afya ije itoe taarifa ya aje, labda kama ya kubumbe tukabumbe. Kama mwenyekiti anaweza akaliandike peke yake, mimi siendi. Tutaandika nini? Watu wajifungulia nje. Kuna mtoto hapa, mtoto wa mdogo wangu, siku ya Jumamosi jamani, watu wanafukuzwa pale, waambia kwamba Jumamosi tumetangaza watu wasitibiwe. Akiugua yeye mganga akiugua Jumamosi naye asijitibu. Chukueni maamuzi mtuponye jamani, la sio kituo cha afya mheshimiwa, kazana kazana tukaponee huko, hapa pameshindikana.